Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Julai 28 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya upendo. Asante kwa sababu ya rehema. Ninasema asante kwa ajili ya kundi hili kubwa ambalo kwa nafasi ya pekee leo umeruhusu tujifunze neno lako. Ikiwa yuko mgonjwa katikati yetu, ninaomba uwepo wako ukadumu kuwa pamoja naye. Nguvu yako ya uponyaji ikamponye, na hakika ukamfanyie uponyaji wa kudumu katika mwili wake na roho yake. Enda nasi asubuhi ya leo, ukitupatia afya njema, ukitubariki katika kazi zetu, na zaidi sana ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Julai 28, mada inasema wachungaji wasaidizi. Mada hii inajengeka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya 2. Neno la Mungu linasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Mchungaji mkuu anao wachungaji wasaidizi ambao kwa hao anakabidhi utunzaji wa kondoo na wana kondoo wake. Kazi ya kwanza ambayo Kristo alimkabidhi Petro alipomsimika katika uchungaji ilikuwa ni kulisha wanakondoo. Hii ilikuwa ni kazi ambayo Petro alikuwa na uzoefu nayo mdogo sana. Ingehitaji utunzaji na upole mwingi, uvumilivu mwingi na ustahimilivu. Ilimpatia wito wa kuhudumia watoto na vijana, na kwa wale wadogo katika imani, kuwafundisha wasiojua na kuwafungulia maandiko na kuwafundisha kwa ajili ya kufaa kutumika katika huduma ya Yesu. Huko nyuma Petro hakuwa ameandaliwa kufanya kazi hii, wala hata kuelewa umuhimu wake. Swali ambalo Kristo alimuuliza Petro lilikuwa ni la muhimu. Alitaja tu sharti moja la wanafunzi na huduma: je, wanipenda? Alisema hii ndiyo sifa ya muhimu. Japokuwa Petro anaweza kuwa alikuwa na nyingine zote, pasipo upendo wa Yesu asingeweza kuwa mchungaji mwaminifu kwa kondoo wa Bwana. Maarifa, ukarimu, ufasaha, shukrani na bidii zote ni msaada katika kazi njema. Lakini bila upendo wa Yesu moyoni, kazi ya mchungaji Mkristo itadhihirisha kushindwa. Fundisho ambalo Kristo alimfundisha kando ya bahari ya Galilaya, Petro alilitumia maishani mwake mwote. Akiandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa makanisa alisema, nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kondoo aliyepotea mbali na zizi ni kiumbe asiyejiweza kabisa. Lazima atafutwe, kwa maana hawezi kuipata njia ya kurudi zizini. Ndivyo ilivyo nafsi inayotanga mbali na Mungu. Haijiwezi kama alivyo kondoo aliyepotea. Na upendo wa Mungu usipokuja ili kuiokoa, haiwezi kamwe kuipata njia ya kurudi kwa Mungu. Hivyo mchungaji msaidizi anapaswa kuzitafuta nafsi zilizopotea kwa huruma, kwa huzuni na bila kuchoka.
Hii inamaanisha kuvumilia usumbufu wa kimwili na amani ya kujitoa mhanga. Inamaanisha kuomba kwa huruma kwa ajili ya wakosaji, huruma na uvumilivu wa Mungu. Inamaanisha sikio linaloweza kusikiliza kwa huruma masimulizi yenye kuvunja moyo ya uovu, udhalilishaji, kukata tamaa na maumivu. Roho ya mchungaji wa kweli ni ile yenye kusahau maslahi binafsi. Anapoteza ubinafsi kabisa. Gospel Workers, ukurasa wa 182 hadi 184. Hii ni Julai 28, mada ikisema wachungaji wasaidizi. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.